Kama kuna chama cha siasa ambacho kinapitia changamoto zaidi kwa upande wa Tanzania bara mpaka sasa hivi, basi chama cha Demokrasia na Maendeleo ndicho chama ambacho nadhani kitakuwa kinaongoza kwa kupitia changamoto nyingi sana, kwa sababu tunajua kwamba chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka sasa kinakumbwa na kesi kadhaa ambazo bado zote ziko mahakamani, na hilo lilipelekea mpaka chama hichi kufungiwa kufanya shughuli zote za kisiasa, ambapo wao kama chama cha Demokrasia na Maendeleo wanadai kwamba hili ambalo limefanywa halikuwa halali kabisa kufungiwa kufanya shughuli zote za kisiasa. Lakini ikumbukwe kwamba changamoto za chama cha Demokrasia na Maendeleo mwaka huu kuelekea uchaguzi mkuu hazikuanza nje ya Chadema, hazikuanza mahakamani, bali zilianza ndani ya chama. Tunakumbuka kwamba chama cha Demokrasia na Maendeleo mwaka huu pia walikuwa na uchaguzi mkuu wa kuwachagua wenye viti wa kumchagua mwenyekiti, makamu, lakini pia makatibu na viongozi wengine wa ndani ya chama, ambapo kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20 chama cha Demokrasia na Maendeleo kiliongozwa na kiongozi mpya na mwenyekiti mpya, na ambaye alikuwepo kwa muda wa miaka 20 alikuwa ni mzee Aikaeli Mbowe, ambaye mpaka sasa hivi kumekuwa na maswali mengi sana kwamba yuko wapi mzee Aikaeli Mbowe ambaye amekishikilia kikakamavu chama hiki na kukifanya kuwa kikubwa kwa miaka 20, na sasa chama kinalegalega na mzee ambaye alikuwa anategemea kuwa yeye ndiye angekuwa mshauri mkuu wa chama na kuwaongoza vijana kwamba hapa tunaenda sahihi, hapa tunaenda hapa, hapa tunaenda huku, lakini mpaka sasa haonekani. Na kwa mara ya mwisho mimi nakumbuka mzee Aikaeli Mbowe nimemuona kwenye ule mkutano wa dira ya miaka 50 sijui ya maendeleo, kitu kama hicho, mkutano ambao ulikuwa unafanywa na serikali ya Tanzania kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mpaka sasa Chadema inakabiliwa na kesi kadhaa ikiwemo kesi ya mali nadhani ambayo imewapelekea kukaa kufungiwa shughuli za kisiasa zote. Kwa hivyo Chadema hawafanyi shughuli yoyote ya kisiasa kwa sababu ya kesi hiyo. Lakini pia mwenyekiti wake Tundu Antipas Lissu mpaka sasa hivi anakabiliwa na kesi ya uhaini ambayo mpaka sasa hivi inamfanya yuko ndani. Lakini pamoja na hayo yote Chadema walikwisha kugoma kwamba wao kama chama hawako tayari kuingia kwenye uchaguzi iwapo baadhi ya mabadiliko hayatafanyika kwenye tume ya uchaguzi na kwenye katiba, kitu ambacho wao wanadai hakijafanyika, pamoja na kwamba serikali baadhi ya hapo nyuma kusema kwamba kuna baadhi ya mabadiliko yamefanyika na tume imebadilishwa na vitu kadhaa ambavyo vilifanyika ambavyo Chadema wao hawakuona kama vimefanyika. Swali kubwa ni kwamba yuko wapi mzee Aikaeli Mbowe ambaye alitegemewa kuwa yeye ndiye angekuwa mshauri mkubwa wa chama? Aikaeli Mbowe. Ukiangalia chama kama CCM, chama kama Chama cha Mapinduzi CCM kina wazee ambao pamoja na kashikashi, kwa sababu mimi nataka kuamini kwamba CCM si malaika. CCM kama walivyo Chadema, CCM pia wako hivyo. Tumewahi kusikia mengi kutoka CCM, tumewahi kusikia watu wengi wakivurugana pale CCM, lakini mwisho wa siku huwa tunakuja kuona chama kimesimama kama chama, na pengine watu wale wale ambao wamekuwa wakivurugana unawaona wamesimama kwenye jukwaa moja. Hiyo ni kwa sababu ya chama kuwa na usimamizi bora, kuwa na misuli na wazee ambao wamekisimamia kweli kweli. Leo hii kuna watu ambao walikuwa wanasemwa vibaya CCM, watu ambao walikuwa maadui CCM, lakini wakati huu wa uchaguzi unaweza ukawaona watu hao wanasimama kunadi sera za chama chao kwa pamoja. Wazee hao wa CCM ambao wanasimama kunadi sera zao Kwa pamoja, pamoja na kwamba hapo nyuma walikuwa na mvurugano nini na nini, lakini ikifikia swala ambalo ni swala la kichama, swala la taasisi yao, hawajali tena yale mambo yao binafsi, wanasimama kwa pamoja. Lakini hii imekuwa tofauti sana kwa Chadema, ambapo uchaguzi mmoja tu ambao umebadilisha sana uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo umewafanya baadhi ya watu, asasa wale wa muhimu ambao walikuwa wanategemewa na chama, kuondoka kabisa. Na nadhani pengine kwa namna moja au nyingine hii inaweza ikawa inaondoa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuitwa Chama cha Demokrasia, kwa sababu haiwezekani uchaguzi mmoja alafu watu wa muhimu sana wanaondoka kwa sababu wamekaa miaka 20 na wamekosa kushinda uchaguzi mmoja tu, kitu ambacho kinatia simanzi sana. Yuko wapi mzee Aikaeli Mbowe ambaye alikuwa anategemea kwa sasa ndiye angekuwa mshauri mkuu wa chama CCM? Leo hii tunamuona mzee Kikwete yuko pale juu, pamoja na mambo yote nyuma ambayo yamesemwa, lakini yeye kama mzee wa chama, kama mshauri wa chama yuko pale. Kafu tunamuona Lipumba yuko pale. Je, yuko wapi mzee Aikaeli Mbowe? Mi naitwa Vinex 5 na hii ni The Scope. Hakikisha unabonyeza alama ya subscribe, una like, alafu una comment.